Mheshimiwa Rais, I really want to salute you. I saw you, a whole president, ukatoa jacket yako, ukaweka kando, ukanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Those moments you spend at this shrine, the prayers you said, maombi yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu ayajibu directly because you spent time. Na ule mzigo uko nao wa kubeba nchi nzima, wengine wanakutukana, wengine hawana heshima, wengine umewabeba wakati wamefika mahali fulani wanasema kick you hard, na wote hawa tunajua tutazungumza. Kwa hivyo Mheshimiwa, mimi pia niliomba yale niliomba hapa, sitakwambia. Kila mtu alikuwa anaomba kivyake. But I think it's very much in line with what Mheshimiwa Makali said. Sio mbali sana. You know, Your Excellency, people go to Jerusalem, and I've seen the construction stone up, the Jerusalem stone. And I'm told that we seem to have it in some of our quarries in this country now. There is an air of holiness in this place. And therefore, I want to really appreciate the vision and the commitment of the founder of this project, His Grace Archbishop Anthony Muheria. I was privileged today, Wakamba wa Kitui niwaambie, nimeona hata mama mzazi wa Archbishop hapa, amekuja mwenyewe hapa, wazazi wake. We have seen growth of the Catholic faithful. Nataka nijue, mjue Kenya nzima shule zote ambazo zinasimamiwa na masista ndizo nambari moja kwa nidhamu, kwa kila kitu. So I want really to appreciate that vision, and I think the vision of it, I want to say, Museve Shrine iandikwe historia yenyewe, vile the first mass to be celebrated in Kitui was in this place. Now that says a very big story. From Kabaa, Holy Ghost Fathers at the time, and now we are here. And the story continues.